Mabinti na Babazuu, hii ni part 2 ya character development. Kuna kitu ushawahi pitia? Acha niulize swali. Ushaenda kufunga zipu ukajichuna? Ili ni hii ilinifanyikia nikiwa I think primary Sunday school. Sunday school. Na sikuwa nimevaa boxer. Sasa nikifunga zip,
Oje anadanganya bana.
Ngoja nikifunga
Huyu jamaa akisema boxer zilikuwa.
Wewe kwani
Si ni kale ka something ka cowboy.
Sasa what lesson I learned from that? Vaa boxer.
Si usivae trouser iko na zip.
Eh?
Unajua hata hiyo ni solution bado.
Uvae ma sweatpants.
Uvae yenye haina zip.
Nakuanga na sweatpants ama hapo ndo nitoa trauma.
Sweatpants kila mtu.
Nakuanga na sweatpants mingi.
Hapo kwa sweatpants si za kila mtu.
Eh.
Unamaanisha aje?
What do you mean, bwana?
Watakuwa na
See me later.
Ladies and gentlemen, welcome to the podcast. That's it. Ndani ya nyumba tuko na Gregory the Critic. That's it.
That's it.
Tuko na Lady Daisy. That's it. Tuko na Nyoro. That's it.
That's it.
TJ Kenny Kenya. That's it.
That's it.
Na tuko na MC Bahati. That's it. Baha. Last video umefanya mambo. Umeona vile umetrend? Tukiendelea na character development tuko kwa Nyoro. Nyoro. Character development ni gani ilikuramba? Pigie story bro.
So yangu nataka ikuwe different kidogo na yenye mlipiga.
Ehe. Ni sawa.
Bahati, Kenny na Daisy because walitrust mtu mwenye ni opposite gender. Maybe ni chali na dem, dem chali. So yangu guys, yangu is a lesson learned hadi wa leo. Now, guys, mi hufanya vitu za online lakini si forex. Mi hufanya writings, vitu za handshake, outline, hizo kazi zangu. So, nilianza nikiwa campus. That was 2018, eh. So nimekuwa nikigrow pole pole tu. No, as time goes, unaanza ni kama una recruit mabeshte wako, Nyoro unafanyaga nini? Unafanya hii kitu, what do you need, a laptop, network, tukufanye ujue formats na nini. Na join beshte yangu, sina get. Next, anafunza mwingine.
Anafunza mwingine.
So itafika mahali akwambia sina job, namwambia hata mimi penye natoa job, kuna msee ako na account ya academic writings anakutumia kazi. So what you have to do, utatumiwa test ufanye. Ukifanya akiona uko sawa na kenye kama nikufunza ama kenye anahitaji kujua kama unajua kwa fiti nayo, anaweza kukupea kazi. So that means itafika mahali hata uko sasa unapewa job kama mimi venye napewa. So unitegemei tena.
Oh, saa nikaa unafungua saa kampuni yako
Sasa si kampuni yangu, like best yangu tunategemea mtu mmoja pale. Sasa yeye ni ako na magigs, juu sasa hatuna account. Juu account unafaa kubuy na do. Campus unatoa 50,000 na 100,000. So unasema hata nifanye per page unalipa kama 250, 300 pole pole. Zikijaja 250 shillings Kenya.
Hizi ni dollars, hebu sema dollars.
Kwani uko na PayPal kwanza hiyo time? Hivyo ujue dollars inakaa aje.
Oh.
Unajua dola inakuwa na pesa ngapi?
Kwa hivyo hata wewe ni mzee kama mimi.
Ai, mimi nadhani ikiwa 98. Wewe ulikaa 46 labda. So,
Rudia. Rudia.
Ah, zizi.
Brother, rudia.
64, si 46.
Haya, hebu
So tukawa tunapewa rate ya Kenya. So yako na account ana receive in terms of dollars, ana convert. Unajua convert kwanza? Ujui. So unajiongelea acha kuniangalia vibaya. Ukiconvert, sasa yeye ametumia kwa PayPal yake. Akitoa kwa PayPal yake, ana convert na kwa bank.
Sasa umesema nisikuangalie sasa.
Ah, focus na camera. Audience.
Haya. Ati ana convert into
Sasa yeye anawalipa shilling sasa. Juu hiyo unajua nipe namba ya M-Pesa ama bank yake ama ni hiyo time. So imefika mahali sasa tumechanganya na wase tukasema tubuy account moja. Baada kutegemea huyu jamaa analipo per page $5. Na tupia 250. Si tubuy account tukulange hiyo $5 complete.
Hiyo $5 ikuje kwetu.
Si ni kazi rahisi?
Makes sense.
Rahisi.
Makes sense.
So 15 15 tumejaza.
Eh.
Akuje. Tukachukua account ya kwanza. Ilikuwa inaitwa Writer Saba, watu wa writings wanaijua. Hiyo it was among the accounts zilikuwa cheapest na lakini zilikuwa na job, lakini walipaka ujinga saa zingine. So tukanunua account tukiwa watu watatu. Na tukafanya kazi Kabuy kila msee, like hatutoi pesa yote. Tukishatoa tunasema tunajilipa kila mtu nusu bado. Lakini pesa inabaki tunarusha kwa account, ndivyo kila mtu akuwe na account yake. Mathematics?
Nimeget.
So tununue ya kwanza tubuyie huyu, then next huyo. So kila mtu atakuwa na account yake by the end of the day.
Yeah.
Tukafanya hivyo, na kila mtu akapata account. So hawa wasee, okay, apparently nilipata advantage juu mimi ndo nilikuwa nimeanzisha, tulianza na yangu. So the time tunafikia yule watatu, yangu iko na rates kubwa, nafanya orders kaa so, huyu ako na order ya tano.
Na clients.
So tutapata jobs mingi bado.
Yeah.
Sasa tukasikizana before yako ipande, nitakuwa nakurushia job zangu kidogo kidogo before zipande. So ikafika mahali hawa wasee tukatokana tu na hao. Juu hata wameanza kuuzia wasee ma accounts. Now this is where character came in.
Character development.
Kauliza, ai, mmeuza account zenu? Lakini umesaidia kubuy msee account ingine. Muuze how much? Hiyo account ni 45K, tumekuunga 60. Muunda 15K. Pesa ningeunda na mwezi? Ai, hata mimi naanza kuuza account. Now, at that moment, msee naongelea, ukiona hii video, shetani akurambe.
Makasiriko.
Hey.
This guy,
Yaani huyu jamaa sawa vitu.
Hizo hapo.
This guy was among the guys nilikuwa nimetrain. So akaenda akaniambia kuna beshte yangu najua ako interest sana ya kuwa na account. Najua mnafanya writings. Lakini sasa yeye hajui kuandika. Lakini mimi ushanifunza kuandika, wacha ni ubuy account ye, nikuwe writer wake. Twanyita hau.
Eh, twanyita.
Haya. So yeye anamsaidia kubuy account kwenye wasee wanauzanga account. Huyu jamaa mwenye nilifunza akuwe writer wa ule mwenye ana invest.
Yeah, ule mwenye hajui, ule mwenye hajui kuwrite.
So kuna investor. Hajui kuandika. Lakini sasa yeye anasikia, ai, natoa 15K pale. Ai, hiyo pesa hata imelipa rent. Si ndivyo? Uko ndagani? 15K unalipa, unakaa nyumba gani?
Nyumba proper hiyo.
Nyumba proper hiyo time.
Ukiwa ndagani.
So huyu jamaa akaekewa 60,000. Mimi juu sasa huyu jamaa ni wangu, nikamwambia mi account utapewa na 40. Lakini 5K, nikaambia huyu dem, sasa mimi sikumwambia direct, nikaambia huyu jamaa mi 5K hata ya kurusha mkono tukule 25 25. Si imekuja 45 yenye wasee wanauziwa kawaida. Mimi ndo nimebargain. Alafu pia niko na connection.
Eh, uko na zako.
So huyu jamaa akaenda akasema ni 60,000. Unaget? Sasa mimi nikaenda nikachukua account, nikapewa logins. Lakini sasa hiyo account iko kwa co-owned. Ni kama wewe ufungue account. Okay, hiyo time kufungua account ulikuwa unatumia either profile yako ama dem yako, juu mko na yeye, ukitaka kuverify code anasoma hapo, inakuwa easy kuverify.
Okay, yeah.
Before utumia mtu mwingine atakwambia akulipishe docs.
So iko co-owned hiyo.
Kumbe hiyo time wanauza account, wamekosana hiyo time. Lakini account iko soko, imenifikia. Account iko soko, nimeiona. Nimeambiwa mwenye amepost, tusukume hii kitu. So nikaambia ule jamaa, ambia ule dem nimepata account, arushe mihela. So dem akasema, ai, hata shida pesa. Apparently, mwenye nilikuwa deal na yeye hiyo time. Hiyo dem ni mahali alikuwa mahali juu kwa institution.
Alikuwa top notch mahali, boss,
alipiga simu hivi hadi OCS anaitika. Nimesikia, niliulizwa, kijana, umeombwa ukuje kujieleza. Okay, nirudi nyuma vile ulifanya. Selector.
Pull up, pull up, pull up.
Pesa ikatumwa direct kwangu. Juu jamaa alisema, ah, juu unaona deal nayo, wewe kewa.
We sort it.
Wewe fanya mambo yako, alafu ukishamaliza, si unitafuta pesa kijana. Tufanye mambo yetu, nikuwekee ya juu. Nasema, chonjo, hata ni easy baada ya transaction mingi, uwekewe, unitumie.
Yeah.
Hapo ndipo character inakujia. Pesa ilikuja, nika receive. Mwenye aniuzia account ni bwana. Haya, mkumbuke guys, eh? Account ni ya bwana na bibi.
Bibi na bwana.
Lakini hiyo time tunauza account, wamekosana.
Yeah.
So that means, huyu akiuza account, hata labda washahama keja moja, huyu kwa labda dem alipotea kwa beshte yake, wakabaki na chali kwa nyumba, labda nyumba haikuwa owned, co-owned na wote wawili. So nimeuza account na
bibi.
Na nimeuza na bwana ni ako na details.
Okay.
Lakini profile details ziko na dem.
Ziko na dem.
Like, ni kama DJ, wewe fulani, dem yako ni ako na profile. Lakini yeye anauza.
So far so good, eh.
So nimeuza account, nimepeana. So huyu dem na yeye akapata client the same same day jioni. Si nishaekea do, nishaekea huyu jamaa pesa yake. 40,000 safi. Kaambia yule jamaa, ayo, ulikuwa unataka ngapi?
Atu dem alisema sijui alikuwa anaosha msee fulani na yeye akanipea ka story. Mimi kabaki zangu 25, nikamwekea how much? Hesabu ya haraka haraka. 17 17
Ah?
17,500.
500.
17,500.
Eh. Sawa, endelea. Mimi na mathematics. Mimi na mathematics wa Mimi na mathematics wachana.
Hapa hakuna literature bana. Ilikuwa 45K na akameitisha 60. Nikampea 15 kwanza. Then nikamwambia 5K imebaki, nikamwekea nusu nusu juu alisema hajakula kitu hapo.
Oh.
So nimekuwa na ngapi?
Eh, 17 eh.
17,500, nikabaki na 2500 yangu.
Makes sense.
Sasa huyu dem akapata client jioni. Si mimi nishapewa details. Si nisha change logins. Nini na nini. So dem apparently ni kama alikuwa tao. So aone my emails zina change your password change, password change nini hivyo. Mimi nisha change. Akati nishapewa huyu jamaa aanze kazi. Ashachukua hadi kazi ya kwanza. Ashachapa, ashaekelea. So kazi iko hivi, mbio mbio mbio.
Ishaanza account ishaanza kufanya job.
Ai, bi jioni dem ana email. So unajua jamaa ametumia email, so mimi ndio ni change password, si kutoka kwa lapi. So huyu dem ame email akasema this account was stolen and sold by someone else.
Oh.
You see?
Sasa huo sasa huo sasa ni wewe.
Sasa mimi ndo nilireceive account. Sasa ni mwizi.
Wewe ndo mwizi apparently.
Haya, mwenye alinunua account nani? Ule dem. Mean junior ameinvest.
Eh.
So when nili change logins, nilimpea new password. So alipata nini? Hiyo email. Aka neglect siku ya kwanza. Labda alisema, labda mwenye aliuza kusema. Siku ya pili katumwa, I'll give you last warning.
Oh.
If you don't say whoever sijui sold this and this and this, sijui I'll take the action. So dem akaona kama kitu ni serious. So akaambia huyu jamaa, "Wewe brother, kwani account ilikuwa ya nani?" Kauliza rada. Mimi by the time anifikia hapa kuuliza yule jamaa, akaniambia yule dem alisema account is used.
Si
Nikamwambia uniwekee do basi.
sasa ya kurudishia pesa yako.
Sasa tulia. Dem alienda akaprint your email. Akapeleka police station. Haha. Ikiwa imeprintiwa. Nimeambiwa the account was stolen and sold without my consent. Do you know that the offense? So nani alinunua account? Mwangi wa Nyoro. Haya.
Eh, Wanyoro.
Sasa akapeana namba, nikapigiwa. Mimi niko zile sasa, niko zile okay, mimi sina makosa. Akachukua simu, nikamwambia ni aje eh. Hapa ni DCI kutoka Chuka.
Shit.
Tunaomba ukuje, kuna kesi iko hapa. Akamuuliza kesi ya nini? Kuna msichana unajua anaitwa hivi na hivi. Baadaye nikisema hiyo jina namjua, atasema hiyo kesi nilisema. Akasema fanya hivi, hebu kuja hapa station ujielezee nini inaendelea hapa.
Unaona sound mtu mtiaji.
Sasa mimi nilienda juu dem yeye kusema story mingi, alienda akapeana how should I handle this? Lakini sasa nakwambia msee anapiga simu hivi inasikika. Alienda akaangalia email mara ya kwanza, ya pili amepewa na hadi warning. So mimi nikikuja kuulizwa, nikuja kama nimeingizwa kale ka room fulani. Hebu kaa hapo kwanza.
Oh. Eh, baridi.
Sasa mimi nikaletwa wase kama watatu wanihoji. Before jibu hii ushajibu ushaulizwa hii. Sasa mimi okay, kile nilifanya kile niliongea ili ada. But now the problem ilikuja hapa. Sasa penye nilipiwa kana na veshti. Huyu jamaa hii pesa hakusema alimtumia tu.
Na si huku.
Sikiza. So nikaambiwa fanya hivi, si uko na story yako. Chukua hiyo statement, enda pale inaitwa kwaje? Safaricom House. Enda uprint. Ukuja na evidence.
Eh, exactly.
Statement.
Mimi ni receive how much?
60.
60,000.
60 eh.
Jamani nitumia nimtumia ngapi?
17.
17,500.
Na
Hapana, si huyu mwenye nilibuy kwake.
Mwenye account 40.
40, 45.
So nani mwizi?
Wewe.
So nilikuwa biashara. That's what they sasa kesi iliishia hapo. So ni receive pesa 60,000. Uliceive eh, umekubali eh. Haya, uliuziwa na huyu na ni yeye amekataa kurudishia account eh. Ulimpea ngapi? 40. Iko wapi?
40. Hiyo ingine iko
Kasema huyu jamaa ndio nilitumia. Haya, huyu jamaa aitwe. Jamaa simu.
mteja wa nambari uliopigwa.
So mimi nikaambiwa before tupate huyu, unajua unasikia kesi inaishia penye inaishia. Juu sasa mimi ndo niko na pesa, ndio nilitumia lakini nitumie huyu jamaa. Huyu jamaa nikuulizwa ni nani kwako? Na mimi ni best nilipea connection ya huyu. Huyu dem kuulizwa, huyu jamaa nani? Mimi naambia ni best yake ati ni yeye huuza ma accounts.
Oh.
So alisema mimi ndo ndiuza account. Haujui story ya huyu jamaa. Mwenye alitupatia walikosana na dem.
Eh, eh.
Mimi niliwekwa ndani.
Kuisha eh. Uleko ndani?
Ai bro, na kesho fingerprints nikabukiwa kotini.
Kigura. Eh, watu wanajua, watu wanaelewa hiyo inamaanisha nini?
So what I ID, hata hii story by that nikwambie. Huyu jamaa alitaka wa Nyambura.
Ge?
Nyambura ukiwa Kasarani.
Eh, eh.
Si mtu mmoja mawili umeshikisha hiyo story. Alishikisha watu kama 10 akiuza account akireverse. Akiuza akireverse. Unaget? Mimi niliingia ndani.
Eh, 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 eh.
So ibidi nirudishie huyu dem mwenye alilipa 60K, amtoe bond na nini hivyo.
Oh, oh, guy.
Now since then my character came in. Kutoka hiyo siku nitakusaidia kununua account lakini sikuuzi hiyo pesa. Nitakwambia huyu ndiye anauzia huyu. Ekea huyu pesa yake. Ukisikia kunipea za mkono, Niweke.
Ni sawa.
That's my story.
See, my condolences. My condolences. My condolences. Where?
Tunaweza mchangia kumtoa ndani mara ya pili.
Mpaka imekuweka ndani.
Cash.
Wadau.
Heri mambo.
Nasikia hii mambo.
Heri roho.
Heri mambo ya roho.
Heri mambo ya roho.
Eh.
Pesa. Gregory. The critic himself. Hmm? Character development. Yako ni gani? Yako umepitia gani?
Ni mingi, naweza share hata ingine same na ya Nyoro.
Eh. Ah, just for content tupatie kitu.
Si, yeah, sitaongelea hiyo because ishaongelewa, but it's almost similar. At least yeye alikuwa amekaa kwa industry, mimi nilikuwa Nilikuwa bado niko na kamba kwa mguu, sijatolewa hata kamba.
Ulikuwa mgeni. No.
Yeah, but
Tupigie character development.
Okay, mi nitaanza na maybe the lesson before I come to the story.
Okay.
The lesson is sometimes the people tuna believe like they're supposed to protect us ni wao ndo wanatuumiza most.
They take advantage.
It's like ukiwa pale nje una expect makarao watatuprotect. Mtoto ukiwa na mzazi una expect mzazi wako atakuprotect. Ukienda shule una expect mwalimu ataprotect mtoto wako and so forth and so forth. And mi yangu, I think I gave a synopsis of it last time kwa the last episode.
Okay.
Nikiwa high school, there's this teacher, huyu mwalimu tulichukiana naye. For reasons yeye anajua. Personally mimi sijaelewa mbona tulichukiana na huyo jamaa. But one thing ni I was very loud in class. Mimi nilikuwa napiga kelele sana.
Si hata wa leo. Juu nadhani umechange sana.
Yeah, I was very loud in class, na the specific place nilikuwa nakaa kwa hiyo class, wase wote hapo hivyo walikuwa loud. Alafu mi nilisoma huko West Pokot High School. So unapata hiyo shule yetu, because the natives walikuwa wengi kuliko sisi watu wengine tumetoka counties zingine. Kuna venye tulikuwa tuko divided racially. Kuna venye ungepata msee anasema ati, "Ah, mimi sitaongea na Wapokot, hapana, mimi sitaongea na Waluhya, mimi sitaongea na Wajaka kwa hiyo class."
Oh, so there's an element of tribalism.
Yeah, kulikuwa na element of tribalism. So ulikuwa unapata kama class yetu ungeingia, the natives walikuwa na keti mbele, hizo rows za mbele zote.
Natives namaanisha watu wa West Pokot.
Watu wa West Pokot.
Yeah.
Alafu sisi wengine sasa sisi tulikuwa najitafutanga huko nyuma because ulikuwa unapata deskmate wangu alikuwa Mkikuyu, hapo nyuma kulikuwa na Mkisii. Mwingine nilikuwa na beshte yangu hata sijaijua tribe yake hadi wa leo juu alikuwa na majina zingine funny sana. So si tulikuwa hivyo. This teacher alikuwa anatufunza hesabu. Huyu jamaa alikuwa akikuja class, nitafunza nini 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 nini. And then sometimes maybe ni mimi nilikosea, maybe ni yeye alikosea. But there is some attitude of his mimi sikuwahi pendelea.
Huu mwalimu sasa.
This specific teacher.
Yeah.
One thing mimi sijai appreciate hata wa leo ni I don't like something inaitwa name calling. If nimefanya ufala, kuja uniambie nimefanya ufala, acha kuja kuniambia mimi ni mjinga. Sasa nitajua mimi ni mjinga on the basis of what? Unaona? But ukuja kuniambia, "Eh, budo ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi," na hiyo ni ufala, mimi sijapenda.
Hiyo ni makosa fulani.
Unacheki? But unaanza kuja kuniambia wewe kwenda wewe ni mjinga. Basically you have not addressed you have not addressed the issue.
Be specific, Yeah.
So if my issue was making noise, na sasa mimi nianze ku make judgment, maybe ni juu niliamka assignment ya jana. So unaona nitaendelea kupiga kelele because you never addressed the issue.
Yeah.
So ikakuwa hivyo. Huyo jamaa yeye alikuwa kuja class, "Some of you will fail. Some of you will never go to university."
Unajua tu ni wewe unaongelelewa.
Ai, he was very specific. Wacha after amesema "some of you", utasikia "the likes of you, Gregory." He would mention it. And At first mi nilikuwa naichukulia for fun.
Yeye ndio chairman wa Tembo.
Hata angesema hivyo, mi ningecheka, ningemdismiss hivyo. Until this specific day amekuja ametufunza, akatupea assignment. Honestly, assignment ikiangalia every process yenye ametupea, unajua hesabu is all about formulas. Haufai kucram anything. Once you know the formula unaweza execute whatever. Jamaa ametupea maswali kwa ubao nini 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 nini, akasema
Usiseme ati hesabu ni rahisi hivyo. Kuna some of us, the likes of you, Dennis Mugo.
Minus 60 minus 45.
60 minus 45, unaona vile imenisumbua.
So tumepewa maswali and then si unaona mwalimu akishawapea maswali na ameona kona kama bado 20 minutes, anatembea akiangalia, akiangalia, Honestly, I swear before God, I knew the answer to that question. I knew the formula. But huyu mwalimu alikuja akasimama hapa, zero.
Akili kago.
Akili ika restart, zero.
Shut down, reboot.
Eh, akili ika reboot.
Hibernate.
I forgot everything. Honestly, I think hata ningeulizwa jina yangu singekumbuka.
Ukasikia tu jamaa anakuudhi.
So jamaa amesimama tu hapo hivyo. Like, we are not in good terms already. Unapenda kuniingilia. Chenye unafanya hapa ni unangoja tu apate makosa tu hapa niingilie.
Na huyu mwalimu nimemkumbuka. Hizi mara ya kwanza, hizi mara ya kwanza umemtaja.
Sasa jamaa akaanza ku point paper yangu, my book. "This is wrong. What are you doing? Eh? Wengine nikifunza wengine kwa hii class, wewe ulikuwa wapi? This is so wrong. Eh, sijui nini nini nini," and he made some statements hapo hivyo. Mimi nikamwangalia and then I never answered him. Akarudi akaendelea akafunza, that lesson ikaisha. And then back and forth, back and forth, hiyo character yake ikaizoea until ikafika siku yenye hiyo siku niliamkia mkono mbaya. Second thing, I felt I was fed up with him. So when he came to class akafunza akafunza, alafu tena tu Gregory, I told him, "By the way, unajua naweza enda university na nifanye course ingine, not necessarily because nilipita ama nilianguka hesabu. The fact that naanguka hesabu, it doesn't mean I'm failing in other areas."
I just hate your fucking attitude.
Unaona? Nikamwambia, "Wewe umekuja kunifunza kwa hii class, but every day unakuja kunidiscourage. So So I don't think in any way kuna venye unanisaidia."
Poleni, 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 poleni.
And the teacher got pissed off, akatoka nje ya class. Akaenda. That week, I think that was on a Tuesday. I think shule mmesoma, I think mnafaa subject ka hesabu inakuanga compulsory every day.
Yeah, you go everywhere.
The whole of the week huyo mwalimu hakukanyaga class na ni alikuwa anakujanga hadi remedials.
So
Hakukanyaga class. So watu wakaanza kuniambia, "Enda omba mwalimu msamaha, wewe ndio unafanya mwalimu hatufunzi, sijui nini." Nikamwambia mimi siwezi enda kuomba msamaha for something that I know very well mimi sijakosea. Yeye anafaa kunifunza, but if kazi yake ni kunidiscourage, then to hell with it. Wacha ikae. Sasa si nimekwambia class yetu tulikuwa divided racially. Sisi wenye tulikuwa tunakaa huku nyuma hatukukuwa, like, we were just okay with it. Kama atakuja akuja, kama hakuja asikuje.
Whatever.
Kwanza mwenye jamaa alikuwa na spearhead hiyo kitu ni jamaa nimekwambia alikuwa anakaa nyuma yangu, sikumbuke tribe yake. Huyo msee alikuwa anapatanga hesabu 98, sisi tukipata 20.
Yeye alikuwa chopi, yeah.
Ni alikuwa anakuambia huyo jamaa like yeye ni kama tu ni wale wase walizaliwa wakiwa sharp.
Book smart.
Ah, kama anataka kuja akuje, kama hataki mimi nitawafunza. Sasa anatuambia. Alafu najua my dad always said hakuna kitu mbaya kama mtu mjinga na lead wajinga wenzake.
Yeah.
You never know how it ends. But wale wase wengine walikuwa nakaa mbele ya class waliandika barua wakaenda waka apologize. The teacher akawasikiza, akakuja class, akaniambia class yake akikuja mimi nikuwe nikitoka. I don't have to be inside this class.
Utoke nje.
But I told him since school fees inalipwa, then mimi sitatoka nje ya class. I will not just attend your lesson. Nitakuwa hapa hivi present physically, but maybe emotionally ama akili yangu haitakuwa.
Eh, huko hapo.
Na ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo until the time nilitoka hiyo shule. Actually, by the time nilikuwa natoka hiyo shule, because I transferred to a different school, I thought I hated mathematics and I knew I was very poor in mathematics. Until nikachange shule, nikakuja nikapata this teacher was friendly. Alafu nikapata na maboys pia walikuwa wameivia ivia hesabu.
Yeah.
Alafu nikaona shule nimekuja, it's not that big school. But nimetoka shule kubwa. So unajua tu kuna ile tu nao, ai, siwezi toka shule kubwa alafu nikuje huku hivi nianze kuwa advanced tena.
Uanze kufail.
So I did put in the effort. After exactly one term, wakati nilikuwa term 1 ilikuwa inaisha nikiwa kwa hii shule, now this is form 3. Results zangu mimi nilikuwa napata hesabu 60 70. Mimi ni msee nilikuwa hesabu nikipiga mbao, ndugu yangu. Celebration. Nilikuwa napiga hesabu mbao na celebrate.
So I want to ask you, Greg, from that experience, what did you like? What's your take out of that?
Everything narrows down to trust. Unapata like most of the people wenye we trust them. Unaona venye utatrust hata unaweza enda kwako ujenge utrust watchman wako na your safety.
Yeah.
And then one day something happens, kumbe ni watchman alikupeana.
Alikuwa anakuchorea.
So the same exact people, yeah, the same exact people wenye tuna trust with maybe even our lives, sometimes they're just the exact people wenye maybe wao ndo want to bring down.
Kama kamera za days. How has that imekuaffect aje ki life?
Trust issues. I have a lot of trust issues.
Yeah.
I have a lot of trust issues.
Okay, hiyo maybe imechangiwa pia na experiences zingine za life, but since then pia bado nilikuwa tuna trust issue. I was so skeptical even interacting with teachers because nilikuwa naona huyu mwalimu ataniona aje.
Unajua umenikumbusha story ya kulikuwa na mwalimu wetu wa CRE na tulikuwa, as in, tulikuwa mpaka mabeste na yeye, as in tulikuwa na bond nikiwa, this is in primary school. Tulikuwa tumebond, alikuwa best yangu. Sasa siku moja akakam akasema sijui wife yake alikuwa msick or something like that. Nakumbuka tu ilikuwa story ya wife yake and I made a joke out of it. Jamaa akaniambia, "Come here." As in, hata classmates wangu walikuwa wanajua tuko na hiyo bond. As in, tuko mabest mbaya. Actually alikuwa hata class teacher wetu. Lakini huyo jamaa alinipiga, alikuwa na emotion ya nini? Nikaa vile nimetaja wife yake. Una get?
Niliekelea msumari moto kwa kidonda.
Bro.
Huyu jamaa alikuwa anataja wife wa mwalimu akiwa primary.
No, see, as in, No, what do you mean?
You know you have a problem.
It's not a problem.
Tabia yake iko sasa hivi.
No, huyu jamaa alikuwa best yangu. Me, okay, as far as I was concerned.
Kishule.
Hakuwa As in, boundary ilipita.
Masomo. Mwalimu.
Mi sikuwa namuona kama mwalimu, nilikuwa namuona kama boys.
Boys Uko primary.
Primary.
Brother, na mimi nilikuwa head boy. Brother, kiburi, sijui ilikuwa ni kiburi ama ni huyo jamaa aliniekelea wo. Eh? Sasa ile kitu nililearn kutoka hapo ni usiongelelee bibi ya mtu.
But hiyo issue ya walimu, I have an incident. Hata wewe mwalimu, surely, surely. Man is to error.
Say woman, wewe ni woman.
Jesus.
Ulifanya nini?
We.
Mama? Ulifanya ni makosa gani?
Mwalimu alikuwa English and literature. Ame misspell word hapo mbele. Blackboard. Who is me?
Correction.
Niinue mkono saa ngapi?
Chopi.
Ati mada, ati yeye andikagu hivyo.
Aje.
Kwa nini?
Kwa nini? Ha, madam, nakumbuka ni letter R hapo ameandika. You've misspelled. There is missing R.
Oh, makosa. The teacher becomes the teacher.
Mwalimu aligeuka nikajua if this is not the end of me, it's the end of me. Na alikuwa class teacher.
Alikunyorosha?
Ah, ah, ni high school.
So
Kumbuka ni ile class jamaa nilikuwa naandika kwa list yake ya noisemakers na siko shule.
Hey.
Sasa huyu mwalimu akaona, you girl, umejiona wewe ndiye, wewe ndio unajua.
Wewe ndo msomi, you're the literature.
Yes, nikapatiwa kitabu na chalk, kila kitu, na katoka kaenda staff room. Ni make sure your lesson
Ni wewe unafunza.
Ni mimi nafunza.
Oh.
Ah, who is me?
Ah, take it away.
Ah. Nikawafunza. Kumbe mwalimu hakwenda staff room.
Alikuwa anakuchungulia mahali.
Aliendea walimu wenzake.
Hiyo kuchunguliwa ni ngori.
Ile za exam.
Hata si za exam. Si kuna mwalimu fulani alikuwa anaandikanga blackboard. Ni mwanaume lakini kuna venye alikuwa anatingika tingika. Alikuwa wa Kiswahili, alikuwa anaitwa Mr. Wasike. Sasa unajua bro, chukua chalk kapana hapo kupunguza ubao, nilikuwa nakaa mbele. Sasa mimi nikaanza mastingo. Sasa watu wanacheka. Nasikia nimeua. Nasikia niko Churchill. Nilikuwa napenda tu nipanguze ubao, nifanye hivyo. Nitingike hivyo nifurahishe mademu hapo ndani, unajua tuko primary, nifurahishe mademu, wa jamaa wana. Unasikia niko unashangiliwa. Sasa unajua wanacheka, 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 nikiendelea nasikia kicheko inaenda ikipungua. Geuka hivi. Geuka hivi napata jamaa ako hapo. Hata aliniambia hata usisonge hapo huko.
Endelea tu.
Kuja tu venye uko.
Hata hakuniita, aliniambia hata usisonge.
Ndiye alijileta.
Nilitandikwa, nilikuwa nimewaka huko. Alikuwa anachapana na ile mkono ya ndoo.
Jika ushaichapwa na hii mkono ya ndoo mzee.
Handle.
We.
Eh, hiyo handle ya ndoo ya plastic hii ndio ukibuy ndo kama ya Omo ile bigi.
Eh, handle ya ndoo. Hiyo bigi.
Inakuwa na kihandle fulani hivi.
Na alikuwa anakunyorosha
Hiyo si
Hiyo kiboko haivunjikangi.
za huku. Alikuwa anakunyorosha za huku bro.
Inakuwaje straight?
Ati?
Eh?
Ndio.
Inakuanga hivi.
Si ni plastic venye iko curved hivi.
Eh bro. Sema niko curved hivyo.
Kuna venye unanyorosha, so si lazima ikuwe straight kabisa. Hata kakiwa tu curved hivi kiasi.
Oh, naingia hivi ndani.
So
Kanaingia ndani.
Nakwambia
Cheki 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 cheki, mnapatia nini walimu wengine ideas.
kana kuguzaga kutoka huku, kana kuguza hapo.
kuna watu wataumia.
Hatutaki watu watalii kuita.
Sasa CBC wapigwi.
Eh.
Ani kubembeleza.
Watu wamekuwa vichwa
Yeah,
Sasa hiyo unaweza chapa mtoto.
ngumu.
I think history ya kupigwa inakuwa narrowed down to shule.
Gen Z.
Hakuna cha CBC wapigwa. Inakuwa ni shule gani wapigwa.
Yeah, by the way.
Sasa hadi niliona kuna msee ana complain mtoi wake anaenda shule mapema sana.
Yeah. Inategemea ni shule gani wapigwa.
Saa 10.
Eh, kuna msee ana complain hadi anauliza dere ni saa ngapi unapeleka watoi shule na mimi hata sijaamka kwenda kazi.
So alikuwa anauliza dere akiwa analala bado.
4 am. Hadi anasimamia anaambia dere azime gari wasikizane
Waongee.
Waongee story.
waongee.
Sasa juu tutapiga historia ya nini? Ya character development.
Ah ah, huyu alijamaliza story yake.
Oh, by the way, Daisy hujamaliza story yako. Sorry.
Ulikuja na walimu 10 ehe.
Well,
Sasa hao walimu walikuja tu hiyo design ya kuchungulia. So class yenye nilikuwa na ilikuwa tu ya ng'ombe tu zingine. Kama mimi.
Eh.
Naita classmates.
Haki watu waliniweka kwa mess.
Hebu ambia classmates wao wako umewaita ng'ombe.
Thank you for putting me in more mess. So si niliambiwa nifunze. Mwalimu si ametoka, si tumeona mwalimu ameenda. Niko hapo mbele. Hawa ameanza jokes. Sasa mimi ni mwalimu, wao ni Daisy wana correct. Mimi niko huku napiga the characters, wengine wanakuja hadi mbele.
Okay.
Walimu wamejigawa kwa madirisha. Una zile dirisha nusu imepakwa rangi.
Ona iko painted, nimeiona.
Yes. Walimu wako hapo walikuwa walimu wanne.
Mimi nakwambia ile wo
Sa wameona huyu mwalimu sasa, after wametuangalia wakaingia ndani, yeye hakuwa na shida na hawa wengine wote.
ni Daisy.
I was the problem.
Wewe ndio ulianzisha, but of course you are the problem.
Sasa hiyo kesi tuli kesi hapo. Student wakauliza, my classmate wakauliza, "Do you think Daisy is wrong?" No.
Acha tuulize audience.
Walimu wakaulizwa.
Audience, do you think Daisy was wrong?
But of course.
No.
Andika hapo kwa comments. Andika hapo kwa comments.
No, no, no.
Of course.
Andika hapo kwa comments. Andika hapo kwa comments.
Of course she was.
Yeah?
How can you teach a teacher how to teach?
Si asiendi, si mwalimu ndo alimisspell jina.
Eh.
So she was
Ulisikia wapi?
So lakini there was a teacher who literally akamwambia like, "I don't see anything wrong, but let Daisy apologize."
Ulisikia wapi?
Nani alifanya mimi siwezi apologize.
Mimi nikaona tu enyewe hapa kisha ni ramba.
Ngoja
Huyu mwalimu naye anakuanga na shida na kina mimi kila wakati. So nika apologize. Tell me, tulikuwa tunaenda kufunga shule tufanye exam. Nilipata, who gets a zero in English and literature?
You.
The teacher who couldn't teach like the other teachers.
Yule alifanya hivi.
Karatasi yangu
Alisoma jina hivi.
Ah, hivi tu.
ilikuwa
Alisoma jina hivi kwanza akaclick.
Daisy.
Akaangalia hiyo kalamu akaona hii haina inki ya kutosha.
Anakupea paper hivi.
wale nilipatanga zero. I used to top in English and literature.
In English literature.
Nilikuwanga na top. Nikapata zero. Kumbuka hii shule ni mixed. Alafu tulikuwanga na nilina board ya nini ile unaandikwa hapo ukifail.
Performers or non-performers.
Yes. Mimi karatasi yangu sikurudishiwa. Ilipiniwa.
Niko na swali, niko na swali.
Oh. Eh?
Ametupea disclaimer, kumbuka hii shule ni mixed. Alafu karatasi yake ilipiniwa.
Sasa
Ili how is the relationship between shule kuwa mixed na karatasi yake kupiniwa pale hivyo?
Alipi na alipi.
hapa sasa
Ni nani huko unataka aone hizo results?
Hapana.
Daisy alikuwa anaogopa kamwizi.
nani huko unataka, that's the question. Nani huko unataka aone hizo results na si mzazi?
Hapana. Tulikuwanga, ilikuwa like an embarrassment board.
Ndo huyo Daisy.
Ilikuwa tu an embarrassment board.
Oh.
But sasa ikakuwa like I was so, mi nikakuwa tu like so pissed. Nikakuwa like, msee, hata mi naweza jitetea. Nikaenda home nikaambia mzae kamenuka shule. Tuende. Ikabidi sasa the principal, at least the principal alikuwa anaelewa.
Alikuwa neutral.
Yes.
Yeah.
Exam yangu ikarimakiwa sasa.
Least nikapata grade yangu ya English.
Makosa ni irimakiwe.
Sasa after hiyo remarking,
Alafu ikuje negative 4.
Irudi pale pale.
Mwalimu akumbuke venye alilala njaa KU.
Unaona that remarking and that grading. Ndio maana tu nilitolewa hiyo shule. Ndio maana zile kesi saa zangu zilikuja, oh, Daisy ni devil worshipper.
Oh, yeah. So take away.
Takeaway ilikuwa yenyewe hiyo story ya the people you expect to you trust, they're the ones that let you down.
Hai, mi nakumbuka my mom alikuwa na hii, like anabuy textbooks, yeah? So akibuy textbooks after umemaliza hiyo term, hiyo year, like in primary, anazi resell. Najua ile tu just to save up on the few coins here and there. Sasa alikuwa ananiambia rule ni moja, keep the books clean. Sawa? Ndio akiziresell anaziresell na value poa. Sasa Jay-Z ame come up. Unajua? Like si ati ame come up, ametoa ngoma mpya. Kwa kitabu ya mathematics nikaenda nikaandika Jay-Z. Juu alikuwa ananibamba. Lakini hiyo Z sikuiandika like Z hivi, niliandika ile Z alafu mkia imejicoil inakaa kaa number 3. Sasa nimefunga shule, narudisha vitabu zote ziko safi isipokuwa hiyo moja ya mathematics nimeandika ya Jay-Z.
Ya Jay-Z.
Madhe amepitia vitabu, very good, very good. Ah, Jay-Z. Akaniita. Unajua sasa makosa ilikuwa yake pia. Ajui Jay-Z. Akaniuliza, "What is J3?"
Ah.
Sasa mimi kwa akili yangu haraka haraka, juu najua sitaki kupigwa, nikamwambia it's a mathematical formula. Oh, na ni kitabu ya maths. Ah, it's okay. Nikajua hapo nimeponea. Nimeponea. Anko ule mtiaji.
Hey, huyo anko hapo mtiaji huyo.
Nakumbuka ule Sasa huyo anko akuniibia ole.
Huyo anko hapo mtiaji huyo.
Huyo Alikuwa beshte ya madhe mbaya.
Alikuwa beshte ya mama yako.
Anko nionyeshwa, unajua
Ah, jamaa wanaseka wakikwambia eti anko yako alikuwa beshte ya mamako.
Eh?
Kwa sure wewe ni wa babako.
Kahama. Anko ashaulizwa hii J3. What is this J3? Kwa ameangalia akasema, ah, hii si J3, hii ni Jay-Z, is a musician rapper.
Alale.
Madhe ameona nimembeba nini? Nimembeba nini?
Dogo modio.
Nimembeba ufala. My friend.
Godha tena.
Go that lesson learned from there. Eh?
Usisikize Jay-Z.
Achana muziki ya Jay-Z, Empire State of Mind, my foot. Yeah, Igoma. Ladies and gentlemen, this is That's It Podcast. Tumeongea kuhusu character development. I want to thank all the panelists ndani ya nyumba. I want to thank you for clicking, liking and subscribing. Kama uko na comments, what we should do better, what we can do to improve the show, ingia pale kwa comments, tuandikie 1 2 1 2. Mabinti na mabazuu, that was episode. Tuko karibu kumaliza season, si no?
Yes. Episode 7.
Thank you for your support. That's it. See you next video.
La, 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 la.